Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakiweza kuchukua makombe tofauti tofauti. Pia unazungumzia Return of Champion, kweli mabingwa wameweza kurejea, ukiweza kushuhudia kwenye ligi kuu Tanzania bara wakiwa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakishika nafasi ya kwanza wakiwa na alama zao 20, wakiwa wameweza kufunga magoli 12 na kuweza kufanikiwa kucheza michezo 8 ambayo tayari wameshaweza kucheza. Sasa kwenye kombe la FA wanakuambia msimu huu pia wana jambo lao, wanahitaji kuweza kuyapata makombe yote. Ukiweza kushuhudia mchezo wa kwanza kabisa wakiweza kumtandika mtu goli 4-0. Hapa nazungumzia mchezo kati ya Yanga dhidi ya EF, mchezo wa Azam Sports Federation Cup, mara nyingine wanapenda kuita FA. Sasa unafahamu kwamba dirisha dogo la usajili limeweza kufunguliwa pale Disemba hii 15, ukiweza kushuhudia nyota sehemu tofauti tofauti barani Afrika wakiweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye upande wa safu ya ushambuliaji, sehemu ya kati, sehemu ya ulinzi, ikiwezekana hata kipa, kwa sababu Yanga inahitaji kuweza kufanya maboresho, kuongeza nguvu kwenye kikosi chake kama ulivyoweza kushuhudia msimu uliopita ulivyofanya. Sasa hivi unaona kama kweli ule usajili aliofanya unalipa kweli kweli. Sasa unafahamu pia wekundu wa Msimbazi na wenyewe wameweza kutangaza kuweza kupitisha panga zito kuwatema takriban kama wachezaji wake watano hivi, na pia kwenye safu ya ushambuliaji ndio imegubikwa kweli kweli, huku wakiweza kutangaza kuweza kuachana John Raphael BOCCO. Unazungumzia mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa unaambiwa kwamba taarifa za ndani ndani huko ndani kweli kweli zinasemekana kwamba BOCCO huenda akatimkia kwenye viunga vya klabu ya Young African kwa sababu viashiria vyote vinaonyesha kwamba kweli John BOCCO anaelekea upande huo wa pili wa klabu ya Young African. Sasa kuna taarifa zinasema kwamba BOCCO amekutana na viongozi wa klabu ya Young African kwa ajili ya kuweza kupata saini yake ya kuweza kuitumikia klabu ya Young African. Kumbuka Simba wao wamemtema kwa sababu ya kuona kama vile umri pamoja na ubora wake unaelekea ukingoni, na wakiwa wanahitaji kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, hivyo inawapasa kuweza kuachana naye, huku John Raphael BOCCO akiweza kuthibitisha kusema kwamba kweli anaelekea upande wa pili, upande wa klabu ya Young African. Kumbuka John Raphael BOCCO msimu uliopita ndo alikuwa ni mfungaji bora kabisa, akiweza kujinyakulia na magoli yake takriban kama 20 kama sijakosea, msimu uliopita akiwa ndo kinara kweli kweli. Kwa hiyo Yanga wenyewe wanakuambia kwamba msimu huu wanahitaji kuweza kulipata kombe la ligi kuu Tanzania bara, kombe la FA, ikiwezekana kwenda klabu bingwa barani Afrika wakiwa nafasi ya kwanza kabisa, wakiweza kuiwakilisha nchi ya Tanzania. Kumbuka John Raphael BOCCO unaambiwa kwamba pale Yanga akienda ataenda kuchuana na kina Elitieli Makambo na kina Fiston Mayele, na John Raphael BOCCO kwa nia ya wazi kabisa anaonyesha kwenda kujiunga na wanajangwani kwa sababu ana imani kiwango chake kiko bora na kiko vizuri kwa kuweza kupambana kuhakikisha anaweza kuisaidia klabu ya Young African kama alivyofanya wekundu wa Msimbazi. Kumbuka hizi mara nyingi huwa ni tetesi, kwa hiyo mpaka pale Litakapoweza kufungwa dirisha dogo la usajili ndio utakapoweza kujua ni nani ni kweli ameweza kusajiliwa ama zilikuwa ni matishio tu, kwa sababu kuna timu ambazo zinaongoza kwa kutishia, zinaweza kukutajia kwamba zinamsajili mchezaji fulani, lakini mwisho wa siku usione hivyo, huwa ni kama vile kuweza kupima silaha za wapinzani wao. Kwa hiyo wanatikisa kwanza waone, je, wapinzani watajibu nini? Wakijibu basi na wenyewe wanafanya kweli kweli kweli. Basi John Raphael Bocco kama ni kweli atajiunga na klabu ya Young African, sijajua, ila weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.